Pote ambapo unaendelea kuweza kutufuatilia na kukaribisha sana hapa Voice Kitaa TV, licha ya matokeo ambayo si mazuri waliweza kuweza kuyapata Yanga kwenye mchezo wao, lakini moja kati ya wachezaji kutokea katika kikosi hicho cha Yanga ameweka ukweli na uwazi kufuatia pia matokeo ambayo ameweza kuweza kuyapata na kile ambacho yeye ameweza kuweza kukieleza kwenda kwa Yanga wao wenyewe kwa ujumla, lakini pia hata yeye kwa faida yake au kwa ajili ya kiwango chake ambacho amekuwa akionyesha. Karibu sana, nitakufahamisha hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea au kile ambacho kimezungumzwa na kuweza kuwekwa wazi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mkumbushe na mtu mwingine, rafiki yako ambaye hafahamu wapi pa kuweza kupata taarifa hizi, mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndo nyumbani au hapa ndio sehemu sahihi ya kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea na kila ambacho kimechukua nafasi, vyote utavipata hapa. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa REALBOYEVA, Real Boy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram. Itakuwa ni mpango mzima. Kuna vitu vingi sana vina zungumzwa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na kikosi cha Yanga, unafahamu, na matokeo pia ambayo wamekuwa wanayapata, na matokeo waliyoyapata ya mwisho ni kuweza kupoteza mchezo mbele ya Coastal Union ambao Coastal walikuwa wenyeji katika mchezo huo. Kocha licha kuweza kubadilisha baadhi ya wachezaji na kuweza kuwapa nafasi, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, au kile walichokuwa wanakitaraji hakikuweza kuweza kupatikana katika mchezo husika. Fiston Abdulrazaki miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na kikosi cha Yanga na yupo anapata nafasi chini ya kocha Cedric Kaze. Tumekuwa tukimwona akimtumia kwenye michezo mbalimbali. Sasa Fiston amesema kuwa anaamini atafunga mabao mengi zaidi ndani ya timu hiyo kwenye mashindano yote ambayo Yanga wanashiriki. Anaamini kwamba atafunga mabao mengi zaidi ndani ya timu hiyo kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki, kwa jinsi ambavyo yeye anajitathmini na kuweza kuona kila ambacho anaweza kuweza kukifanya. Hadi hivi sasa Yanga wamecheza michezo 22 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, licha ya kwamba wamepoteza mchezo wa aliocheza na Coastal Union, lakini bado wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na pia kwenye nafasi hiyo Yanga ambayo wapo sasa hivi wanakaribiwa na Simba ambao wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, akiwa bado wana viporo vyao vile, na viporo naambiwa kwamba havijaharibika. Kwa hiyo mambo ni mazuri, na Fiston ni miongoni mwa nyota ambaye hadi hivi sasa amefunga bao moja pekee la mkwaju wa penalti. Tena bao hilo alilifunga wakati Yanga walivyoshinda kwenye mchezo dhidi yao na Ken Gold. Ulikuwa ni mchezo wa kombe la FA katika uwanja wa Uhuru, na mchezo huo ambao uliweza kumalizika kwa ushindi wa bao 1-0. Fiston mwenyewe amenukuliwa na kusema hivi: kwa kuanza tu mwanzo wangu naona ni mzuri kwangu na kwa timu kiujumla, hivyo bado kuna nafasi ya kuweza kufunga kwenye mechi nyingine zaidi. Najua kwamba mashabiki wanapenda kuona nikifunga, nami nitapambana ili kuweza kufanya hivyo. Najua kwamba mashabiki wanapenda kuona nikifunga, nami nitapambana ili kuweza kufanya hivyo. Ni kauli ambayo ameweza kuitoa Bwana Fiston Abdulrazak, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili mpaka sasa hivi, na amekuwa akipewa nafasi na Cedric Kaze.
Lakini bado hajaonyesha yale makali yake au kile ambacho watu wengi wanakisubiria kutoka kwake. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ambayo ameitoa Fiston kwa mashabiki wa Yanga au kwenda kwa Yanga wananchi wenyewe. Na ukitazama hata kwenye mchezo uliopita, kwa maana walivyocheza na Coastal Union, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye aliweza kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kocha Cedric Kaze. Kwa hiyo Kaze ameendelea kuweza kumwamini bwana Fiston, na yeye sasa kilichobaki ni kuweza kuendeleza imani yake kwa mashabiki, lakini pia kwa kocha kwa kuendelea kuweza kuonyesha kiwango ambacho ni bora zaidi kitakachowafanya benchi la ufundi kuendelea kuweza kumtumia. Na Fiston, kwa taarifa zilizopo ni kwamba alisajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, alisaini kandarasi ya miezi 6. Sasa miezi 6 kama itamalizika halafu kila ambacho walikuwa wanakitarajia kuweza kukipata kutoka kwake asikionyeshe, sijajua mambo yatakuwaje au itafanyika kitu gani. Kama ataamua labda kumuongezea mkataba na kuona labda kuna kitu atakionyesha, inawezekana lolote linaweza kuweza kutokea au chochote kinaweza kuweza kufanyika. Lakini mwenendo wa Yanga tumeuona kwenye michezo ya hivi karibuni, inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Licha ya kwamba ni kweli timu sio kwamba kila siku itapata matokeo, lakini tazama kwenye michezo kadhaa hivi kumekuwa na kama kudemadema fulani hivi, au kuna mwendo wa kuchechemea chechemea hivi. Mashabiki wa Jangwani nafikiri nikizungumza hivi wananielewa zaidi ama wanaelewa kile ambacho nina kizungumza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo na hicho ndicho ambacho kimewekwa wazi na bwana Fiston Abdurazak mwenyewe. Big up sana kwa Thomas Nyarusanda, lakini pia big up sana kwa Venance Msigala. Anasema mjumbe, kwa nini asitumie nafasi yake kuweza kushawishi viongozi wenzake watuletee hawa wachezaji anaodai ndo wa daraja la juu. Anazungumzia kuhusiana na kile ambacho alikizungumza mzee Sande Manara. Lakini big up sana kwa Gaza Boy, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia big up sana kwa Tito Makanda, na pia big up nyingine kwenda kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitayafanyia kazi kulingana na kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Kuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, jiunge kwa kusubscribe, na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.